Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Ni wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Zile taarifa zote za kimichezo tunakusogezea hapa kupitia J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Tunafahamu sasa hivi dirisha dogo la usajili tayari limefunguliwa na kuna vilabu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikihusishwa na mastaa mbalimbali barani Afrika, tukiona kila klabu inataka star ambaye atakuja kufanya vizuri kuwasaidia, iwe kwenye michezo ya kimataifa au michezo ya ndani ambayo itaendelea, nikimaanisha NBC Premier League, Azam Sports Federation Cup, Kombe la Mapinduzi pia katika michezo ambayo imebaki, Ligi ya Mabingwa barani Afrika pia kwa vilabu vikongwe Simba na Yanga ambavyo vyote vinashiriki na kila mmoja akitaka kwenda hatua ya robo fainali kwenye ligi hiyo ambayo hivi sasa mpaka mwakani tutashuhudia tena wakirudi uwanjani. Sasa tetesi za usajili zimekuwa nyingi. Kwa mujibu wa Mwanaspoti bwana, kuna habari ambayo nimeiona na nimeona nikufikishie tuweze kudiscuss kwa pamoja. Maoni yako niachie hapo chini. Wao Mwanaspoti wakisema Benchikha yeye anapitisha wawili ndani ya Simba au amepitisha wawili ndani ya Simba. Na taarifa za kusemekana inasema kwamba sare ya mabao 2-2 dhidi ya KMC aliyoipata Simba katika mechi ya ligi kuu bara imemtibua kocha Abdelhak Benchikha aliyegeuka mbogo kwa wachezaji wa timu hiyo kisha kuagiza usajili wa wachezaji wawili fasta kikosini ili mambo yawe mazuri. Simba ililazimishwa sare hiyo kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, ukiwa ni mchezo wa pili kwa kocha huyo wa ligi kuu tangu apewe mkataba wa kuinoa timu hiyo baada ya wenyeji KMC kuchomoa bao dakika chache kabla pambano hilo kumalizika baada ya Waziri Junior kutumia makosa ya kipa Ayub Lakredi. Mara baada ya pambano hilo, kocha huyo aligeuka mbogo kwa wachezaji na Fasta akawasiliana na mabosi wa klabu hiyo. Hivi sasa tambua tayari Benchikha amewaambia mabosi kuwa kabla ya kuingia mwaka 2024 anataka haraka aletewe kiungo mkabaji wa namna kwenye kikosi chake vile ambavyo anataka au wa maana. Na sasa hivi tayari mabosi wameanza kulifanyia kazi hilo, na tayari mchezaji ambaye tunakumbuka katika tetesi alishai kumpendekeza anatamani awe ni Eric Mbangosam kutoka Chad au raia wa Chad. Sasa Benchikha anaona bado kuna shida kubwa eneo hilo la kiungo kutokana na timu yake, licha ya kuwa na mastaa wengi kama Sadio Kanouté, Fabrice Luamba Ngoma, Mzamiru Yassin na Kiraka Nasor Kapama ambaye amekosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza na sasa amesimamishwa sambamba na Chama kwa utovu wa nidhamu. Kocha huyo anaamini tatizo la eneo hilo ndio linafanya Simba kupata shida mbele ya timu pinzani kwenye mechi ambazo zinakuwa zinachezwa, ziwe ile za ligi kuu Tanzania bara au mechi za klabu bingwa Afrika au ligi ya mabingwa barani Afrika. Mbali na kiungo mkabaji, pia kocha huyo anataka kutafutiwa mshambuliaji wa kati mwenye ubora wa kutumia nafasi baada ya kuona jinsi timu yake inavyopoteza nafasi nyingi za mabao kwenye michezo mbalimbali. Benchikha amewaambia mabosi wa Simba kwamba kama atapata mshambuliaji mtulivu anayejua kutumia nafasi kwa jinsi ya kikosi chake kinavyotengeneza nafasi ya mabao, anaweza kufunga mabao mengi yasiyopungua 2 hadi 3 kwa kila mechi. Katika mechi ya juzi Benchikha alitumia nahodha au alimtumia John Bocco na Jean Baleke katika eneo hilo la ushambuliaji wa kati, huku Moses Phiri akiwa benchi na timu ikashindwa kufanya maajabu mbele ya KMC. Mara baada ya pambano hilo, Benchikha aliongea na waandishi wa habari, alisema kwamba tumetengeneza nafasi nyingi, lakini angalia tulivyokosa utulivu. Hili tatizo kubwa ni sare ambayo tumeitengeneza wenyewe, hasa wachezaji. Hivi sasa inavyosemekana tayari mabosi wa Simba wameshaingia sokoni kuanza msako huo wa mastaa hao wawili kutaka kuhakikisha wanaingia haraka ndani ya kikosi hiko cha Simba. Unadhani nafasi hizi ambazo amezipendekeza mwalimu Abdelhak Benchikha kweli zimekosa watu ambao wanaweza kupambana wakaweza kuisaidia Simba? Tukiona pale kati mtu kama Sadio Kanouté, Fabrice Luamba Ngoma, nafasi ya mshambuliaji wa kati kuna Jean Baleke, Tunamuona pia John Bocco Adebayor. Wamekosa nafasi ya kuipambania timu mpaka mwalimu anawaza kutafuta maingizo mapya ili aweze kumsaidia katika kikosi chake. Basi maoni yako ni ya msingi sana, niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara ambao wana miradi sehemu mbalimbali Kigamboni pamoja na Mkuranga, bila kusahau pia halmashauri ya wilaya ya Temeke pale Kijichi na miradi ambayo leo hii wanahakikisha unaenda kujipatia kiwanja kwa bei nafuu na wanakukaribisha sana. Mradi wa Geza Ulole Kigamboni, wateja wengi wanamiminika kufata viwanja pale, ni karibu kabisa na halmashauri ya wilaya ya Kigamboni. Barabara tayari zimechongwa kwenye mradi, viwanja vikiwa vimepimwa vizuri kabisa na huduma za kijamii zinapatikana. Square mita moja pale Geza Ulole wanauza kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Mbali na hapo, Kigamboni Cheka square mita moja wanauza kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Huduma zote za kijamii zinapatikana. Kigamboni Mwasonga karibu na barabara kubwa kabisa, JSM Real Estate wanauza square mita moja kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Pale Mkuranga JSM Real Estate wana mradi pale wanauza square mita moja kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Wahi leo, tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @jsm_real_estate. Itakuwa ni vizuri sana. Miliki kiwanja, kila siku zinavyoenda ardhi inazidi kupanda thamani. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate. Wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.